Na kwanza kabisa Mheshimiwa, karibu sana kwenye taarifa za NTV Weekend.
Asante.
Ninawashwa sana, nina mshawasho wa kukuuliza mipango ya mwaka 2027 ya urais bado ipo?
Ipo.
Unawania urais?
Tunawania na tunajenga chombo ambacho kitasaidia Wakenya kuwa na mwelekeo wa kuona kwamba tukienda kwenye uchaguzi hautakuwa tu tunachagua kubadilisha viongozi, tutakuwa tunabadilisha mfumo wa siasa.
Naam.
Yeah.
Ni nini tofauti ambacho pengine
Because ukisema wanaonanga wakisema Ruto must go. Sasa Ruto must go unaweza kuongeza tu neno moja on, utakuwa umefuta sifuri umeandika o.
Aha.
So kwa hii 2027 hatutaki kufuta zero, tuandike o. You can say Ruto must go, alafu baadaye uongeze on, unapata Ruto must go on. Unaona?
Aha.
Na ndio nasema tukae chonjo, tuhakikishe kwamba tunabadilisha mfumo wa kisiasa, tuangalie shida yenyewe iko wapi ambayo inaweza kufanya watu kama Ruto uweze kuwa president wa Kenya hii.
Naam.
Na ukiona watu wengi ambao wamejitokeza kwa upinzani pia sera zao hawajazitoa. Na mimi nataka nikitoka nitoke na sera, sio kutoka na kelele, nianze kuambiwa na Ruto ni debe yenye haina debe tupu vile wamezoea matusi sahihi.
Naam. Ndivyo tupo, kelele tu. Aha.
So mimi karibu tu tunamalizia sasa kuunda kile chombo na sera zake ambazo tutazitumia. Na katika huu msukumo wa urais haina ubinafsi.
Naam.
Tungetaka tuwe na platform ambayo hiyo vehicle, alafu tuseme kwamba ni nani anaweza akaiendesha vizuri. Ikisemekana ni Omtatah itakuwa mimi, ikisemekana ni wewe itakuwa wewe.
Naam.
Lakini sio mambo ya kusema ati urais ni kama kutafuta kazi. Hapana. Ndio maana mpangilio wetu sio kutafuta kazi, mpangilio wetu ni kubadilisha nchi, na tunataka tujenge jukwaa ambalo tutakuwa na huo msukumo wa kuweza kuleta kwamba kurudisha hii Kenya irudi kuwa jamhuri.
Naam.
Sasa hii inaongozwa tu ni kama mali ya watu binafsi. Watu wengi haki zao zimefurugwa, umaskini umekita mizizi, wizi huko hali ya juu sana, na wanaiba wanaanza huko juu kija mpaka chini, kila mtu amekuwa ni kama ni mwizi.
Naam.
Na hilo lazima tulipige vita, turegeshe nchi vile inatakana iwe, tutimize katiba, tuhakikishe kwamba sheria ndio inatutawala na sio tamaa ama vitu zingine ambazo hazieleweki ndio zinatutawala.
Naam.
Kama tunatawaliwa na pepo.
Aha. Mheshimiwa, unasema mpango wetu, mpango wetu sisi ni kina nani?
Wakenya ambao wanapenda kuona nchi ikiendeshwa kwa mfumo wa kijamhuri.
Aha.
Yeah. Na ni wengi. Wakenya ni wengi wanatafuta kuwa na mfumo wa kuendesha hii nchi iendelee kama jamhuri. Kuna wengi ambao wanamezea mate kiti cha urais kama ndio lengo. Kiti cha urais hakiwezi kuwa lengo. Lengo ni kutumia kiti cha urais kufanya mambo mawili matatu ya kuboresha nchi.
Naam.
Na hayo mawili matatu lazima itokane na sera ambazo uko nazo. Na hizo sera ukiangalia, kuna sera ambazo zinategemea mambo ya uchumi, kuna sera zinategemea mambo ya umma na jamii, na kuna sera ambazo zinategemea siasa.
Naam.
Hizo sera zote lazima hizo vitu, hiyo ndio miguu tatu ya jamhuri ambayo inatakana tuiangazie, tuweze kuelewa ni kwamba ni sera gani zitatupatia msingi mwema wa dola ambalo litaweza kustahili heshima kwa wakati wa sasa. Unajua, unasikia kwa wimbo wa kitaifa tuko na ile daily challenge, Kenya istahili heshima.
Naam.
Sio ati Kenya ilikuwa na heshima jana.
Naam.
Kenya istahili heshima leo.
Ni sasa hivi.
Ni nini tutafanya ili tuweze kutimiza hilo lengo?
Naam.
Yeah.
Na pengine chama umeshamwa tayari ni chama kipi ambacho?
Tuko na chama, hata sasa niko ni bunge nilitumia chama changu. Kuna chama kinaitwa National Reconstruction Alliance na tunaisukuma.
Naam.
Kwa sasa hivi tuko na msukumo wa kuhakikisha kwamba tutakuwa na candidates ama wagombea kura. At least tumeanza na zile ward 1450. Tunataka kuhakikisha kwamba tuna mgombea kura kwa kila ward. Tuje juu kwa MP, and I mean member of parliament, nini MCA, nini ward ni MCA, alafu member of parliament, both women rep, senate na member of National Assembly, alafu tuje pale kwa governors, alafu tuje pale kwa rais. So tuko na hiyo mpangilio na unaendelea.
Naam. Aha.
So ni group, ni chama ambacho kinasukuma Yeah.
Ambacho kitawapeleka 2027.
Mimi kwa sasa ni captain tu.
Wewe ni captain.
Yeah.
Captain Okiya Omtatah. Safi. Sasa watu wanajiuliza maswali, mbona seneta tumekuwa tukimwona mara kwa mara kwa mazungumzo kwenye interviews, lakini siku hizi ni kama amepotea potea kidogo. Omtatah alienda wapi?
Hazikupotea, nilichukua tu, niliamua tu kurudi nyuma kidogo kwa sababu baada ya Raila kufa niliona kwamba kutakuwa na mfurugano na oxygen itakuwa kidogo, oxygen ya kisiasa itakuwa kidogo. Umeona vitu, unaona Linda Mwananchi, Linda Ground, unaona vitu mingi zimetokea, na kwenye hiyo furugu uwezo ukawa na nafasi ya kutoa mwelekeo.
Aha. Naam.
So hiyo ni kama ni moto ya karatasi, wacha ipite ichomeke, alafu sasa turudi tena tuanze kujadiliana tuweze kuona mbele tutaenda vipi mbele.
Naam.
Baada ya kifo cha Raila kulikuwa na vacuum. Na ukiwa na vacuum utapata kwamba kuna mvuto wa kujaza hiyo nafasi. So sasa hivi tunaona hiyo mvuto inaendelea, na hivi karibuni karibu itatulia, na wananchi watarudi tena kujiuliza nini natakana ifanyike, tusonge mbele, kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu wote ambao wanasukuma kusema Ruto must go, ukiwauliza sera zao hazijatokea.
Aha. Naam.
Yeah.
Lakini kwa mtazamo wako pengine unaona nani ambaye anaweza kujaza hilo pengo? Wale viongozi wote ambao wamejitokeza kwa sasa.
Mwenye atajaza lile pengo, kwanza lile pengo lenye liko ni pengo ambalo halina muhimu kwa jamhuri, kwa sababu mzee Raila alifika mahali akaanza kutembea upande na upande, ikawa sisi wengine hatukuwa tunamuelewa,
Aha. Hujui ni upinzani ama ni serikali?
hatukuwa najua tujui penye anaendelea. Sasa tunaona kitu inaitwa broad based imetuletea shida kubwa sana kule bunge. Huwezi kujua upande wa serikali ni upi, upande wa upinzani ni upi, so kuna confusion.
Bila upinzani ni upi?
Unapata watu wameingia kwenye viti za ile zinaitwa oversight chairs, na wako upande wa serikali. Sasa wakija pale ni kufuruga maneno, ndio maana unaona kila kitu kimefurugika. Na hiyo ilikuwa mchangilio wa watu kama kina mzee Raila na wengine. So lazima turudi nyuma tujiulize tutaendaje mbele tuweze kushinda hayo majaribio ambayo tumewekewa na kufuruga katiba, kwa sababu ukiingia sahihi kwenye bunge hata ieleweki nini inaendelea.
Naam.
Yani kama umesijua amechanganya siafu na kumbe kumbe, sasa haieleweki.
Na unaona pengine huo mwelewano, mtagusano, unaona ukifika katika tarehe za uchaguzi pengine?
Nadhani hapa karibuni, sababu nimeona kwamba kuna watu wameanza kuona kweli kwamba hii broad based ni shida tupu, kwa sababu imefuruga mpangilio ya bunge, na vile tunasonga, na nadhani tuko tuna mwaka mmoja hivi, naonelea kwamba watu wengi wataanza kujitenga na huo mfumo, kwa sababu ni mfumo ambao kwa kusema machache ni mfumo wa malaghai,
Mfumo ambao haufai.
haufai kabisa na unachangia uporaji wa nchi. Hata unaona kuna miswada tumepeleka kule bunge zimekufa, haziendi popote.
Naam. Aha. Ni vizuri sana mheshimiwa, kwa sababu amelitaja na wengi nimeona wakisema kwamba katika majukwaa fulani kwamba tatizo ambalo linatusibu kama taifa ni kwamba viongozi ambao tunao wanapora wakipeleka huko nje. Baadhi ya viongozi tunawajua.
Ya, inajulikana na wengine nimewapeleka mahakamani. Najua mimi natafuta ile pesa kubwa kubwa. Kuna wale wanaiba ndogo ndogo siwajui hao.
Ehe.
Lakini mtu akiiba kitu kama trilioni lazima ujiulize hii pesa ilienda wapi.
Naam.
Unaona kama saa hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, ukiangalia kwenye vitabu za serikali, bunge lilimpatia ruhusa ya kukopa shilingi kufika tangu aingie mahakamani, alipatiwa nafasi ya kukopa shilingi trilioni 1 kwa hii miaka 4, lakini amekopa shilingi trilioni 5.8. Amekopa bilioni 200 zaidi ya ile Uhuru alikopa kwa miezi 8 kwa njia ya kinyume cha sheria. Na hiyo pesa ukiangalia kwa kusema kweli haijaingia kwenye uchumi.
Kwa sababu trilioni 4.8 inaweza ikapanda ikajenga barabara kilomita 10,000 ya lami kwa gharama ya shilingi milioni 150 kwa kila kilomita.
Naam.
Na hiyo itachukua trilioni 1.5 peke yake. Inaweza ikajenga kiwanja kikubwa cha ndege kwa shilingi bilioni 500,000, itakuwa imechukua trilioni 2 peke yake. Unaweza ikajenga tena uende ujenge hospitali ya level 6 kwa shilingi ya trilioni 10 kwa kila kaunti, ziwa 47. Kwa shilingi bilioni 10 itakuwa umetumia shilingi bilioni 470 peke yake.
Naam.
Uje ujenge madamu za kushika maji kwa bilioni 30 kwa kila kaunti, itachukua chini ya shilingi trilioni 1. Uende ujenge ma classroom, madarasa kwa shilingi milioni 1.5, milioni 1.5 million. Unakuta kwamba ukijenga hizo ma classroom 615,000. Ukifanya hizo vitu zote utabaki na shilingi bilioni 4 kwa mfuko. So najiuliza hii pesa yenye huyu ndugu yetu Ruto amekopa imeenda wapi? Na ndio shida ndio tuko nayo ndio hiyo. Na ukiangalia sasa deni linazidi kupanda, kuongezeka, na umeona juzi hao watu wa IMF na World Bank ndio hao wanarusha rusha tu pesa hapa.
Kuongezeka.
Wanataka tuingie kwenye mtego wa madeni. Hawataki kufata mpangilio wa, ni lazima liidhinishwe na bunge. Wanakopa madeni, wanatupea madeni ovyo ovyo, na hayo madeni inatumika kwa njia ambayo kwanza pesa yenyewe haifiki hapa. Tunapewa hii pesa au wenye waporaji wanachukua pesa wanaificha huko nchi za ng'ambo. Ni deni linaingia hapa. Sasa tunaambiwa tu watu mambo ya shule ipunguzwe gharama, nini, contribution na serikali ipunguzwe kwa mashule, kwa hospitali, kwa barabara nini. Unaona vitu kama hii mfumo ameleta hiyo, akisema hii nimesikia kwa news hapa, anasema tunatengeneza special fund, securitization fund, Infrastructure fund.
Infrastructure fund.
Ukienda kwa kipengele cha 206 cha katiba, kuna vile fund nataka itengenezwe. Huwezi ukatenga pesa kama yote itolewe nje ya fund alafu haina supervision ya bunge. So hivi vitu wanafanya kinyume cha sheria na mwishowe ni kutuibia.
Unasema pia ni mpango wa kuiba. Unasema pia ni mpango wa kuiba pesa za umma.
Hiyo ni mpango wa kuiba pesa za umma. Kwa sababu ni kwa nini unaitoa kwenye budget structure? Yeah, ni mfumo wa kuiba pesa za umma. Na ukiangalia wanasema wanataka kufanya hii, kufanya ile, kufanya ile. Na kwenye katiba kwa kipengele cha 206 hiyo fund inatakana iwe for a specific purpose. Ni short term. It's sio alternative treasury. Hiyo wamefanya ni kucreate an alternative treasury. So sio kutenga pesa isiingie kwenye consolidated fund kwa sababu ya kitu fulani. Hii ni kama ni kitu fulani, tuseme kama ni kujenga barabara ya kutoka tuseme Nation Center mpaka community. Uitengee hiyo, naweza ukasema hivi. Sio kusema tu barabara zote tutatenga pesa yake nje.
Ziko kwa hiyo pesa.
Haitakani, with a special fund for special purpose for a limited time.
Lakini si kuna mashirika na idara za serikali kama vile EACC, ni kwamba wamefunga macho ama hawaoni haya yote?
Unajua EACC kulingana na mimi vile sababu yake ni kuficha wizi wa mali za umma, sio kukabiliana na wizi wa mali za umma.
Mbona wasema hivyo?
La kwanza, ukienda kwenye katiba kwenye kipengele cha 79, hapo ndio EACC imetengwa, ndio imekuwa established. Ukienda ndio hapo ndio imezinduliwa. Ukienda pale inaambiwa EACC kazi yake ni kuidhinisha chapter 6. Chapter 6 ukiangalia kazi yake ni maadili ya wafanyikazi wa serikali. Chapter 6 sio ya kukabiliana na uhalifu. Au wahalifu wa kuibia mali za umma, kuna Economic Crimes Unit kwa polisi, kwa CID. Hiyo ndio inatakana ikabiliane na wahalifu kama hao. Na hata ukiangalia tena EACC Wengi wao ni macivilian.
Mm.
Kiongozi ni askofu aliyestaafu na vitu kama hizo.
Mm.
Ukienda pale zaila unapigwa interview ile interrogation, unapatiwa chakula, unakula three course meal. So hii ni kitu inaitwa kwa Kiingereza wanaita mischaracterization of crime.
Mm. Mm.
Inatoa theft kuwa corruption.
Mm.
It's not only theft by servant, ni corruption.
Hii ndio ile.
Alafu mnapatiwa sheria kando anti-corruption and whatever crimes whatever.
Aha.
Mbona usishughulikiwe na penal code kama mwizi wa kuku?
Kwa hivyo nasema hao ndio wale mnaita toothless dogs, eh?
Yeah, na alafu unaangalia saa hii unaona wakisema hapa, unaona kwa nini ati wamepitisha hii bajeti na kupitisha finance bill.
Aha. Mm.
Hiyo bajeti nimeikagua na nimepata kwamba kuna pesa nyingi sana imewekwa hapo ya kuibiwa.
Mm.
Kama kuna hii kitu anaita other operating costs, yaani wameshaweka ile mahitaji ya taasisi yote imekuja, imekuwa listed, imewekewa bei yake, alafu wanaweka other operating costs.
Mm. Mm.
Na unakuta hiyo hata operating costs saa zingine ni kubwa kuliko hata ile yenye taasisi imewekelewa kufanya miradi zake.
Mm.
Na ukijumlisha hiyo pesa imekuja shilingi bilioni 1 na 1.
Mm.
Ukiongelea ile imewekwa ati special subsidies, adui nani anapata hizi subsidies hawajatajwa, itakuja tena karibu bilioni 100.
Mm. Naam.
So tayari bilioni 200 imewekwa kwenye bajeti kuibiwa.
Mhm. Mm.
Na umeona rais akisema akijibika kifua ati hiyo fund imefikisha shilingi bilioni 250.
Mm. Mheshimiwa, shikilia tu hapo kidogo, tutakuwa tunarejelea hiyo hoja si muda si mrefu, lakini kwanza kabisa nikuulize, kuna mwanasiasa aliniambia kwamba kila mwanasiasa ana goons. Okiya Omtatah ana wangapi? Kwa haraka tu.
Labda mimi mwenyewe ndio goon.
One man army. Ama inaitwaje? Kama kule kwetu Machakos tukwambia ni one man army. Kwa hivyo kama ni wewe tu binafsi ni sawa tu.
Siamini mambo ya violence kabisa hata na kidogo.
Na mheshimiwa, shati ambayo umevaa ni ya spoti. Hii timu ambayo umevalia kwa World Cup.
Hii ni ya seneti.
Oh.
Kwa tunasakata mpira ya seneti. Kwa vile nimepigwa simu nilikuwa
Hamkumanage kufika World Cup. Shikilia tu hapo mheshimiwa, tutarudi tuendelee kwa kina zaidi na hao majadiliano. Lakini mtazamaji, kwa sasa naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu mwenzangu Yesho Makori atakuwa anaingia na taarifa za spoti. Usiende mbali.
Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner Vegetable Oil 5 liter.